Hapa ndo nyumbani kwangu. Jisikie huko nyumbani. Karibu sana mpenzi wangu.
Asante mume wangu, nimefurahi kuona.
Sawa, nakupenda sana mpenzi wangu.
Ndani pia.
Tunaweza tukaingia ndani. Mwanangu we, kama unavyojua mimi saizi nimeshaoa.
Serious?
Serious, ninachokuambia ni kweli.
Hongera mwanangu.
Asante.
Hongera sana.
Asante. Sasa kitu ambacho nilikuwa nakuomba, yale maswala ya kuanza kuazima geto kwangu kidogo, mimi naona itakuwa imetosha sana, nimekusaidia imetosha. Labda wewe unatafuta sehemu nyingine. Maana pale saizi tayari pana shemeji yako pale. Siwezi nikakuruhusu uje getoni kwangu afu umekuja na mpenzi wako. Itakuwa sio picha nzuri. Hivyo tu mwanangu.
Najua hiyo mwanangu.
Ila samahani kwa hilo, naomba utafute tu sehemu nyingine.
Nitajua atafanyaje.
Eti eh?
Ila hongera sana mwanangu.
Asante, usijisikie vibaya.
Hapana, hapana.
Ni vile tu sitaki nionyeshe picha mbaya kwa mke wangu.
Najua hata mimi ingekuwa ni upande wangu hiyo. Lazima mbona ningekuchana kwamba mwanangu hapa pako hivi, mazingira yamekaa hivi nini.
Da. Basi sawa mwanangu.
Ah, siamini amini hivi.
Serious, unataka kumjue?
Nitamjua, anashindaje tena kumjua shemeji nini?
Utamjua, utamjua. Yaani siku yoyote ile nitakutambulisha.
Basi unyama kaka.
Haina shida.
Mimi nisiwe na time nyingi hapa nini?
Sawa.
Nifike hivi na mimi mazingira nikacheki kukoje nini.
Oh, okay. Basi poa, tutawasiliana.
Basi fresh kaka.
Poa.
Good good.
Hamna noma.
Fresh mwamba.
Poa.
Oe mwamba.
Ima.
Ah, mwanangu bora nimekukuta yani.
Ah, Ima. Lakini si nilikukataza wewe? Mbona unashindwa kunielewa lakini?
Mimi naomba niazime 50.
50?
Yeah.
Wewe 50 ya nini Ima?
Unajua mshikaji, yaani wewe hapa maskani tayari ndio vile yani. Uko na shemeji. Umeona? Sasa mimi nataka niseti mazingira na nili nipate chumba.
Lakini Ima, unajua kabisa nimetoka kuoa. Mambo yangu hayajakaa sawa.
Sasa mwanangu, si lile dili wewe ulisema na nili, eh? Kwenye lile dili tumepigwa ukasema hela inakuja kesho kutwa hiyo. Mimi naona tu
Ima, Ima, nitakusaidia vingapi lakini Ima? Nitakusaidia vingapi? Mbona unakuwa king'ang'anizi lakini?
Naona mshikaji ananikataa yani.
Sio kwamba nakukataa, nakwambia kitu ambacho kipo. Ima,
Unisaidieje sasa?
hebu wewe nenda. Tutawasiliana.
Basi fresh mwanangu. Mimi nakutegemea lakini juu.
Nitakupigia simu, wewe nenda.
Basi fresh kaka.
Lakini Ima ni mshikaji wangu. Ngoja nimfanyie jambo. Dusa!
Na
Bado unafanya usafi?
nimeshamaliza.
Umeshamalize?
Ndio.
Basi nije na simu yangu hiyo.
Basi ngoja nichukue.
Dusa, umeshamaliza usafi?
Ndio, nimemaliza.
Sawa, nigee simu yangu. Sasa pale kwa wakala ninapokuagizaga ukachukue zile hela.
Ndio.
Uende hapa, nimeshai draw hela.
Sawa.
Atakupa yule wakala 50,000, umpelekee Ima. Si unamjua Ima eh?
Ndio.
Mpelekee Ima ile hela afu urudi mapema hapa, kuna kazi fulani hivi nataka nikupe. Sawa?
Sawa.
Basi ufanye chapu Dusa.
Poa.
Poa.
Wewe blaza.
Hello.
Bosi amenituma mzigo huu hapa.
Wile. Nyama sana. Fresh logo.
Sawa.
Wile.
Ima.
Mshikaji wangu. Yaani bora nimekukuta.
Ima.
Yaani nashukuru bora nimekukuta.
Umfuata nini tena Ima? Niambie.
Hivi yule mshikaji bado hajawasilisha mchongo wake?
Bado. Angekuwa amewasilisha, mbona ningekupigia simu?
Mwanangu. Unajua hapa na shida kinoma yani.
Yaani mwanangu hapa nina shida, si unaelewa mazingira yangu. Yaani mimi hapa ningepata
Shida gani? Shida gani tena Ima? Hizo shida haziishi tu.
nataka niende na nilie mwanangu. Guest, si unaelewa?
Ah, gesti. Ima, hela si zitaisha hela.
Tunatafuta hela za nini na
Haya bwana, yaani mimi hapa sina chochote.
mimi nakuaminia mwanangu. Yaani wewe huwezi yaani hiyo sina yote mimi si wewe una hela mzazi. Ila tu fanya tu na nidii.
Anyway, basi shika hii hapa kwanza. Mambo mengine tutajua. Sawa? Shika hiyo hapo kwanza.
Si hapa mwanangu, niongezee hata na nilii.
Hamna zero. Yaani hii hapa shemeji yako mwenyewe humo ndani bado analalamika. Wewe tutajua.
Basi fresh mwanangu.
Basi haina shida zero.
Poa poa kaka.
Poa poa.
Fresh.
Au msalimie shemeji?
Yaani mwanangu nitakuja nasalimia siku nyingine, si unaelewa tena nini mazingira.
Mke wangu, wewe ushaanza kuzoea mazingira saizi ya nyumbani hapa, eh?
Be, shazoea tayari.
Ushazoea eh?
Eh.
Sasa mke wangu, kuna jambo fulani hivi nataka unishauri.
Jambo gani tena hilo?
Kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Ima. Yaani tunafanya kazi kazi kazi, nafanya naye kazi, lakini hela zikija yeye hela zote zinaishia gesti.
Mm.
Yaani ameshakuwa limbukeni na hayo maswala.
Kweli?
Kila akipata hela gesti, kila akipata hela gesti. Sijui nimwambieje yule jamaa. Wewe unanishauri vipi?
Mume wangu, mshauri rafiki yako naye aoe.
Hao eti atakuwa ameshafanya jambo la maana sana. Nitajaribu kukaa naye chini nimwelekeze hilo swala.
Mwelekeze, yawezekana haelewi. Naye aoe awe na mke wake ndani.
Yaani muda mwingine tunayasingizia mapepo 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 mapepo, lakini lile sio pepo. Yaani ule ni ulimbukeni. Lakini nitamshauri, nitakupa majibu.
Sawa.
Sawa mke wangu?
Sawa.
Sawa. Ah, Ima. Vipi hapa?
Ehe, sana mwanangu.
Ah, bora nimekukuta mwanangu.
Niambie kaka.
Vipi mambo yanaendaje?
Fresh. Ah, nashukuru Mungu yani.
Unaendeleaje kwanza? Eti eh?
Bila shaka una mchongo yani, sijui wewe upoi yani.
Ah, hiyo kawaida. Unajua nini Ima?
Naam.
Kuna kitu mimi nataka nikushauri bwana. Yale masuala ya kutumia tumia hela yale kidogo yatakuumiza sana, afu yatapunguza uchumi. Unajua nini? Mwanangu, ifike muda bwana ujitambue. Hebu oa.
Ah, kwenye kuoa hapo mwanangu itakuwa good maana kuna mchumba nimempata hivi.
Kuna mchumba umempata?
Ngoja ni serious, ngoja nimpange nijue itakuweje.
Serious? Ah, basi haina shida. Ndo unamsubiri hapa au?
Hapana. Hapana, hapa nilikuwa kuna sehemu tu nilikuwa naenda cheki mazingira na kakaeje nini.
Basi poa, mimi napita, ila ufanye hivyo mwanangu.
Fresh kaka.
Hamna noma.
Inshallah.
Poa basi mimi napita.
Fresh kaka.
Poa, poa, poa.
Unajua nini mchumba wangu? Yaani mazingira yalivyo sasa hivi mimi sielewi elewi hivi yani. Alafu hii tukutane guest, tukutane kichakani kama hivi. Yaani mimi sielewi elewi yani.
Kwani ulitakaje?
Yaani mimi nataka nikuoe, uwe mke wangu.
Kuolewa? Kuolewa kwa saizi mimi siko tayari.
Kwa nini? Naomba nielewe yani. Naomba yani uwe mke wangu.
Siko tayari kuolewa.
Yaani sijui nikwambieje. Lakini kwa kuwa mwenye maamuzi ni wewe, fresh. Ila naomba unifikirie yani.
Sawa, lakini kuwa na subira. Ngoja mimi niwahi basi.
Eti basi
Ndio. Basi sawa.
poa. Atiki wewe. Na mimi na jiko kama mshikaji wangu.
Oi mzazi.
Niambie bwana Ima.
Fresh fresh kaka.
Vipi unaendeleaje?
Ah, nashukuru Mungu fundi, si unaelewa.
Sasa unasikia?
Eh.
Nilikuwa naulizia vipi ile swala umesikia wapi la kumshawishi yule mtoto mzuri?
Ah, kaka, yani nimejaribu kuongea naye lakini ni kama anaruka hivi yani.
Ah, anarukaje tena? Unajua nini?
Eh.
Basi tafuta muda afu tukutanishe basi ili na mimi nijaribu kumshawishi.
Eti? Ah, kudadekeni mwanangu inshallah sana yani. Mungu akubless yani.
Sawa, basi utanijulisha ili nijue na napanga vipi ratiba, maana mimi nipo busy busy na shemeji yako hapa.
Sawa sawa.
Ah, basi poa Ima.
Okay, poa poa kaka.
Poa.
Haya. Si mambo haya sasa. Eh? Maisha hivi.
Mume wangu. Mbona kama mna haraka?
Ah, kuna jambo la muhimu hivi naliwahi kule mke wangu. Nahisi hata chakula cha mchana. Nahisi nitakula kule kule. Mke wangu. Wala usijali. Tutaonana jioni.
Vipi tena bwana pokea simu jamani. Halo. Ndio ndo najiandaa. Sawa.
Afu pia yani ni mtu mmoja ambaye nilikuwa sikutegemea kwamba unaweza ukawa hivi ulivyo.
Sasa.
Yaani kati ya rafiki zangu ambao mwenyewe yani najisifia na be proud kuwa nao ni wewe.
Oh, wow. Nafurahi kusikia hivyo sana.
Yaani na tukifanikisha hili swala, Yule mchumba akanikubalia awe mke wangu.
Sawa.
Kaka, tunaenda tukienda polini tunapiga dili moja. Mpunga wote tutachukua wewe wa kwanza.
Kweli.
Haya kwambia. Yaani
Basi mimi nafurahi kusikia hivyo. Yeah.
sawa sawa.
Nafurahi sana.
Sawa sawa.
Mimi nikushukuru.
Ah. Fresh kaka.
Mwanangu Ima. Mbona kama anatuweka sana hapa? Si unajua mimi kule ndoa bado changa mwanangu, inabidi nimwahi wife.
Ah. Yaani mwanangu naomba tumsubiri hata dakika 5 yani.
Sijui atanifikiriaje mke wangu. Si unaelewa tena penzi jipya mwanangu.
Ah, lakini si ulimwaga?
Yeah. Basi ngoja tumsubiri.
Sawa.
Bwana Ime, mimi naondoka bwana.
Ah, mwanangu usiondoke. Huyu hapa. Unaona?
Kase.
Unamfahamu?
Ima. Kase.
Nini kwani unamfahamu huyu?